Mara baada ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu kuzungumza na waandishi wa habari dhima yake ya kuweza kugombea uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, hii imempeleka mbali zaidi wakili Onesmo Olengurumwa mara baada ya kuweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X na kuweza kuandika haya ambayo ameyapatanisha na picha ya makamu wa CHADEMA Tundu Lissu. Ameanza kwa kunukuu yale ambayo alikuwa ameyazungumza siku kadhaa zilizopita. Amesema, nawajulisheni kwamba nimeandika barua kwa katibu mkuu. Nimeondoa kusudio la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tanzania Bara na nimewasilisha barua ya kugombea uwenyekiti wa CHADEMA Taifa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alivyozungumza. Sasa akamwambia kila laheri, uchaguzi ndio uamue mwenyekiti. Akaja akamwambia jambo la pili, na shauri CCM pia wawe wanafanya uchaguzi wa mwenyekiti taifa kwa kushindanisha wagombea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Onesmo Olengurumwa mara baada ya kuona kwamba pia na CCM wanahitaji kuweza kuona wanachagua ni nani ambaye atakuwa ni kiongozi wao. Kwa hiyo taarifa kubwa siku ya leo ni pamoja na taarifa ya Tundu Antipas Lissu kugombea wenyekiti. Je, nini ambacho kitaendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na Mbowe je atakuja kugombea naye tena wenyekiti? Unayo nafasi ya kuweza kutoa maoni yako hapo. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.